Ya, okay, karibu katika channel hapa ya Jedson 4 TV. So karibu na nakualika usitoke hapa bila kusubscribe hapa chini. So cha msingi hapa leo nataka nikuelekeze kitu kimoja. Ya, okay, karibu katika channel hapa ya Jedson 4 TV. So karibu na nakualika usitoke hapa bila kusubscribe hapa chini. So cha msingi hapa leo nataka nikuelekeze kitu kimoja. Leo nataka nikuelekeze jinsi gani ya kuzificha faili na kuzifichua, yaani inaitwa hidden items. So hii hapo inaweza kutumika kama vile wakati ambapo una mafaili yako ambao hutaki labda mtu fulani ayaone, so unaamua kuya hide, yani kuyaficha ili mtu asione. So nataka nikuelekeze jinsi gani ya kuya hide na yakawa hidden items, yani ambazo ni hazionekani. So kitu cha kwanza kabisa unaenda kwenye my computer au this PC. Ukienda hapo unachagua za faili gani ulipoliweka unalolitaka. So utaingia hapa, nitaingia hapo, tashuka hivi chini hapa, nitaingia hapo, ila so inategemea na faili yako umeiweka wapi. So nikifika hapo nitaangalia faili hapo, hii hapo ni folder, hii hapo itafunua. So ngoja tuchukue hii hapa received kwa sababu ndio ambao tuseme iko ya. Okay, karibu katika channel hapa ya Jedson 4 TV. So karibu na nakualika usitoke hapa bila kusubscribe hapa chini. So cha msingi hapa leo nataka nikuelekeze kitu kimoja. Leo nataka kuelekeza jinsi gani ya kuzificha faili na kuzifichua, yaani inaitwa hidden items. So hii hapo inaweza kutumika kama vile wakati ambapo una mafaili yako ambao hutaki labda mtu fulani ayaone, so unaamua kuya hide, yani kuyaficha ili mtu asione. So nataka nikuelekeze jinsi gani ya kuya hide na yakawa hidden items, yani ambazo ni hazionekani. So kitu cha kwanza kabisa unaenda kwenye my computer au this PC. Ukienda hapo unachagua za faili gani ulipoliweka unalolitaka. So utaingia hapa, nitaingia hapo, tashuka hivi chini hapa, nitaingia hapo, ila so inategemea na faili yako umeiweka wapi. So nikifika hapo nitaangalia faili hapo, hii hapo ni folder, hii hapo itafunua. So ngoja tuchukue hii hapa received kwa sababu ndio ambao tuseme iko tofauti tofauti. So ukishaichukua hiyo hapo una click hivyo hapo, tena unakuja hapo properties, unakuja properties huku chini kabisa, mwisho mwisho kabisa na properties hapo. Ukija hapo utafungua hivyo. Ukishafungua hivyo unaona hiyo hide, piga tiki hapo hapo, tena unapiga okay.